Ifikapo 2026 sisi hatutaki kusikia kuna mwanafunzi asiyejua kusoma, kuandika na kuhesabu. Lakini mkakati wa pili tumekubaliana kwamba asilimia ya ufaulu katika darasa la saba na darasa la nne iongezeke. Mpaka sasa kwa Misenyi wana asilimia 85, sorry, 74, 85. Lakini tumekubaliana kwamba wataenda kufanya kazi kwa juhudi na maarifa ili tutoke kwenye 85 hadi tufikie asilimia 95. Lakini la tatu, tumekubaliana na walimu hawa kwamba tuna changamoto ya wanafunzi katika masuala ya Kiingereza kwa darasa la tatu, lakini pamoja na kidato cha kwanza. Napo tumekubaliana kwamba waende wakajitahidi kadri ya uwezo wao kuhakikisha wanafunzi hawa wanapata skills nzuri na hasa katika somo la Kiingereza, ili basi angalau waweze kufanya mawasiliano kati yao pamoja na walimu wao au kati yao wenyewe. Lakini sambamba na hilo, kuna mkakati ambao tuliuweka kwa wanafunzi wa kidato cha tano. Tukasema hawa wanafunzi wa kidato cha tano hawataweza kuingia kidato cha sita mpaka tuwape angalau mtihani fulani vile, wakiufanya na hatimaye wakafaulu, basi waweze kwenda kidato cha sita. Lakini tukasema mtihani ule bado mwanafunzi wa kidato cha tano ana uwezo wa kurudia endapo kama ataomba kufanya vile. Kwa hiyo hii ni baadhi ya mikakati ambayo tumeiweka katika halmashauri ya Misenyi, lakini pamoja na mkoa wetu.
Nimesoma ualimu vyo hivyo hivyo ulivyosoma wewe, na mimi nimesoma hivyo hivyo. Kuwepo hapa niyo aliyeniteua tu alisema nikaungane na walimu wenzangu, sio kwamba nimebadilisha walimu, ni mwalimu. Nenda mwalimu tena sawa, nakutuma mwalimu mwanangu, ukaungane na walimu wenzako kufanya jambo letu, elimu Tanzania iwe bora kuwahi kutokea kwenye awamu hii ya sita ya serikali. Nilo mimi nilitumwa nikaungane na walimu wenzangu, sio kwamba sio mimi mwalimu, mimi teacher. Hakuna mahala nilichosomea cha wiki, na hawa wote ni maticha na ninyi ni maticha. Alipo Ligola leo, unaweza kaja wewe ukawa hapa na Ligola akarudi kufundisha, ni kawaida tu, sio hivyo walimu? Kilio kina tuna jambo letu, kwa hiyo hatutaki hao walimu waendelee kuhangaika. Kwa hiyo mwalimu, kuanzia leo kabebe nyaraka zako zote, barua yako ya promotion, salary slip zako za kabla ulivyokuwa ukilipwa na ulipoanza kulipwa, tuone miezi mingapi, nyaraka zote zijulikane, na nyinyi mwa guide muongoze, atawaambia usitumiki nyaraka gani. Beba zile nyaraka, acha kabisa kwenda kuhangaika na afisa utumishi, acha kabisa. Majibu unayojibiwa yanatosha. Mfuate afisa elimu, mpe yeye, ashindwe yeye, wewe ndio nenda kwa afisa utumishi ukampe afanye, sio mwalimu wako. Sitaki tena. Na kuanzia sasa madai yako yoyote acha tu ya areas, yoyote acha kabisa kwenda kufuata, si afisa utumishi nani, achana naye, fuata huyo anaitwa afisa elimu wako. Kila mtu abebe msalaba wake. Na nyinyi afisa elimu nenda kwa afisa utumishi. Na ukienda kwa afisa utumishi wala usihangaike. Ufike mbwagie kwamba haya hapa nimekuletea ufanye. Hakuna. Sasa hivi ukifika ni kukaa meza moja, jina kwa jina, jina kwa jina. Afisa utumishi yuko hapa ananisikia. Wapo hao, lakini siamini kwamba ni Misenyi kuna afisa utumishi wa wako hao. Wewe Misenyi watakapokuja kwako, mnakaa sikio wewe ni kusema tu kwamba leo waje wa msingi, kesho aje wa sekondari, mnakaa. Utaratibu unajulikana. Cheki namba, ingiza. Kama vilishaingizwa, thibitisha kwamba vitu vyote. Je, utumishi wameidhinisha? Thibitisheni. Kama utumishi makao makuu hawajaidhinisha, ongea na approver. Approve. Vyote vikae sawa. Sasa hivi mifumo iko very clear. Kama afisa utumishi hatawapa ushirikiano, sidhani kama huyu hatawapa ushirikiano. Kama hatawapa ushirikiano, break yako ya kwanza ni kwa mkurugenzi. Unamwambia mkurugenzi, na siku unamwambia mkurugenzi, siku wewe unamwambia mkurugenzi, afisa utumishi hajanipa.
Ushirikiano, unapomwambia mkurugenzi niambie na mimi siku hiyo hiyo, na mimi nichukue tu. Nawashukuru sana viongozi wenzangu. Haya ni maelekezo ya viongozi wetu. Viongozi wetu wakituelekeza, hatutakii kujadili maelekezo. Uzuri maelekezo ya viongozi wetu yanalenga kuleta ustawi wa walimu wetu. Na walimu wetu hawa, kama nilivyokwisha kusema tangu hayati baba wa taifa, wamepewa majukumu mawili tu: kulea watoto wawe na maadili na kuwapa watoto ujuzi. Hawajapewa kazi ya kwenda kufuatilia madai, sio kazi yao. Madai ni jukumu letu sisi, sio wao. Nadhani hili tukienda hivyo walimu, kutakuwa na shida tena. Hili litaisha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.